Mwalimu nataka asikie kelele, kelele. Mwalimu anataka kuwa mshamba shamba. Ah, bwana Yesu sikupandishi mwalimu. Wote watakuja, Musa Kimbombo atakuja. Kelele basi. Mwalimu mwalimu.
Unaweza kunarudia?
Ninapandisha mwalimu.
Unaweza kunarudia au sijakuelewa?
Ninapandisha mwalimu.
Ah,
Kuja, kuja. Mwalimu anakuja mkosi. Yesu.
Ungeshika taa ungekuwa na maana sana.
Yesu. Mwalimu
Ah, hataweza.
Jamani, watoto wa baraka, kwa kweli baraka imetoka kwa Mungu. Enyi vizazi vya nyoka, mimi ndiye Bwana wa mabwana, yani PDD, Bwana wa mabibi, yani Baltazar. Niliwaambia nitakuja kama rasta na nimeshakuja. Sasa nataka nijue ukweli kama nyinyi ni watoto wa baraka. Nikisema tu hivi watoto wa baraka, munasema mwalimu. Watoto wa baraka, watoto wa baraka. Jamani, kilichokuwa duniani lazima kiwe mbinguni. Alafu tuje tukute mbinguni tena tunakutana naye katika ufalme wa Baba. Ila mbele nianze, mnajua mbele nifikie hapa hivi, nilikutanana na wakina Delila, nilikutanana na watu wanakataa nisifike hapa. Mama, wewe acha nipatie hela inalikiwaka yuna wewe watoto Yesu ihereske Yesu, watoto wa baraka wanabarikia mwalimu. Kwa kweli hata nimeona wakati nilikuwa nakuja mtoto kwenye pikipiki, nilikuja kwenye pikipiki, mtoto alikuwa na nyashi. Yule asikuje kuchomoka hapa achukue. Wewe kizazi cha nyoka. Ila lazima kwanza nimshukuru Mama Saki. Wewe umebarikiwa kuliko wanaume wote wa baraka. Ila nataka nitoa shukurani kwa mamangu. Njoo. Huyu ndiye mama yangu Sakina aliyenifikisha baraka. Mama, sasa huyo Goliathi kwa nini unataka kumwangusha mama? Kwa kweli baraka mlibarikiwa na mama kama Sakina. Yeye ndio mama Mari Sakina. Nimempanga hiyo. Mama, asante. Nilifungwa lakini mama akasema lazima utoke na ufike. Ila nilifika. Asante mama. Ah, tunaanza sasa. Na wewe Goliathi, wewe utakuja kutuangusha hapa. Kizazi cha nyoka. DJ ni mchezo bwana. Hata mbinguni DJ ananitia kiburi, mimi mtoto wa Mungu. Piga kitu baba.
Kama na hii hapa ni ufalme wa Baba. Nyinyi wote mliokuwa huku lazima mwingie ufalme wa Baba. Waacha kupenda nyashi. Haya, mimi nataka kusema hivi. Yoyote anayo nyashi lazima ingie ufalme wa Baba. Ndio, sio kosa, sio kwangu. Yaani vitu vizuri vinaingia mbinguni. Vitu vizuri vinaingia mbinguni. Vyote vizuri wanasema ni vitu vya Baba. Wanaume, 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 nataka niwaulize, hivi sabuni itaingia mbinguni? Wanaume, wanaume, nauliza hivi. Baba, wewe ndio Lumumba, siwezi kukusahau. Wanaume hatujajibia. Wanaume, wanaume, nimesema hivi, sabuni kweli itaingia mbinguni? Hawawezi kujibu hapa. Mzee wangu, asante. Nendo kabarikiwe baba. Alafu
ndio choma choma.
Wanawake, wanawake. Alafu wenye nyashi ndio wanalalamika, wasiokuwa na nyashi walalamiki. Asante baba, yaani asante. Mtabeba mtoto mwenye nyashi. Wanawake. Alafu hao wanawake ambao wajibu ndio ambao hawajauza hata chupa. Wewe. Wanawake. Wanawake. Nataka niwaulize hivi. Mkija mbinguni hivi mna hakika mtaingia mbinguni kweli? Mlichotukulisha hiyo matunda zenu. Acha sasa niwaambie vizuri, ongea na mimi vizuri, msije kunikuta mimi ndio niko kumlango kwenda mbinguni. Yoyote ambaye ameshanipatia hela yake hapa hivi atakuja kuingia mbinguni. Hata mbinguni rushwa ziko. Kilichoko duniani lazima kiwe mbinguni bwana. Macho ya huyu dada hapa tu angalia. Wewe nini? Asante sana. Mabali mangapi? Nataka kuuliza. Nani yuko tayari kuniuliza swali? Njoo kaniulize. Mupe akaniulize. Mumpatie vizuri. Mama. Ndio nakusikiliza. Wanafunzi, mimi niliyokuwa mbele ndiyo mwalimu. Taka usipotaka wewe ndiye mwanafunzi, maana unanisikiliza vitu ambavyo ninavyovisema.
Mimi nalipanga jina gani ya mwanafunzi?
Kwa kweli kuhusu wewe, ngoja nikuchogelee. Kuanzia leo hii, kuanzia leo hii. Unaitwa nani?
Ya Fatima Mashine.
Inabidi kukuwa mashine wa mwanaume. Sasa mimi nakupanga kama Maria Magdalene. Ndio. Sasa jamani, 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 Ambazo hazitakuja kuona ufalme wa mbingu, badilisha nongali hapa kudunia. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ha. Niseme nisiseme? Majina ambazo zimekataliwa haziweziona ufalme wa mbingu. Yaani wakwine wote amta na ufalme wa Baba. Yaani wadebora wote amta na ufalme wa Baba. Yaani wasa iko na nyashi Debora. Debora njoto. Debora na nyashi. Mungu Baba utanisamea tu Debora ingie. Sara hautaona ufalme wa Baba. Hapa kuna nzigiri? Hapa kuna nzigiri. Wewe unataka mume wako anipige? Shabone hayupo. Mimi ndiye yule niliwaambia nitakuja kama rasta na nimeshakuja. Na nikawaambia tena nikikuja nitafikia kwanza baraka, maana baraka inapatikana hata kwenye ufalme za Baba. Watoto baraka. Watoto baraka wataki kusema. Watoto baraka. Watoto baraka. Kristo. Kristo. Isikuwe ndio mfano wa kusema sasa mtatoa. Wow, hata wewe. Kizazi cha nyoka. Yuda wewe. Nataka kuchukua vitu ambavyo vimfanya na wa mabwana. Asante. Artiste
Hii mateknolojia kwa sogea sana.
Goma Dance Festival. Umefikaje huko bwana? Asante sana ndugu yangu. Nimesema hivi.
Hiyo tekno yenu hii.
DJ, samahani tuongee sasa na watu wangu. Unasema wagaso baraka wanakunya sapilo. Niliwaambia kunyeni kwa kunikumbuka, sioni kama kuna kosa. Ole wake atakaye kosa alkoholi kwenye mwili wake, moto ni mkubwa. Maana kama ukunye pombe kuonja, kama uonje pombe itakuwa unapenda wadada. Ndiyo nyashi, ndiyo nyashi. Wadada wa baraka, wadada wa baraka, ukiona mume wako akunye pombe, unasema sasa msijali, yeyote ambaye anaona kama na riba, mimi niko tayari, niko tayari. Mimi nitakuwa kama mume wake, si mimi ndio bwana harusi.
Bwana harusi mteuliwa.
Mteuliwa?
Mteuliwa.
Usijali, mimi ni mwana wa Mungu.
Mwalimu.
Sasa nataka tuanze sasa kesho. Si ndio ilituleta?
Yeah.
Ndio, show ndio ilituleta. Alafu jana nilikuwa natembea kwenye njia. Alafu jamaa mmoja akakuja. Mwalimu, mwalimu, mwalimu. Naomba uniombee. Nikamwambia, nikuombee? Ndio. Maana jana nimeona shetani ana mapembe na mkia. Shetani ana mapembe na mkia.
Nikamwambia ulimwona vizuri? Ndio. Nikamwambia uliona ng'ombe? Akaniambia hapana, ana mapembe na mkia. Nikamwambia ndugu yangu, uliona ng'ombe? Wakati Biblia inatuambia shetani alikuwa ni bogari garçon. Babogari hapa kuna hata bogari. Babogos hakuna. Mwanaume kweli bogari akuje nimuone.
Niko nyuma yako.
Wewe utatuma unanipiga wewe. Ujinga nini? Yaani nasema, yaani mwenyewe hata mjitumanie bogari. Wewe unataka nipige? Bogari garçon njoo nimuone. Hamna. Bogari garçon.
Mpige padri, mpige.
Bogari garçon. Simemwona. Alafu mimi sikusema bomba. Bogari garçon. Yaani mwanaume mwanameza vyote. A B C D. Aspect, beauté, charisme, démarche. Mwanaume huyo. Mwanaume hao. Ila naambia ukweli, sijaona bogari hapa. Bogari kweli, mwanamke anampenda mwanaume ambaye ana hela. Ndiyo.
Simulikala chini basi.
Kwa kweli ndio ni bogari. Ndio, ila sasa nataka niwaambie ukweli. Nilipokuwa njiani nikamwona Yuda ananifuata. Batoto Baraka. Hapa tutoke. Maana tuna wazee wengi. Kuna Kingwendu. Nani namjua Kingwendu? Amjua Kingwendu. Hata kuya Kuyahudi mu mapipi. Mfahamu. Ila nataka niwaambie ukweli. Nawaambieni ukweli. Yule ambaye anayesema aende akapumzike hata na ufalme wa Baba, najua pesa zake za kunywa pombe zimekwisha. Wadada, sasa nawashauri hivi, akishalewa, wanaume tuko makini, mifuko zetu na simu zetu ziwe makini. Hey, asante. Konde Boy vipi? Nimekuona. Ulikuja huku. Mimi ndiye mwalimu na niliwaambia nitawafunza vitu vingi. Amri yangu ya kwanza, mtu akikupiga kofi ya kulicho mupiga kusikio. Akikuuliza unaonaje, mjibu umesikiaje. Tuko hatuko? Ni kweli sio kweli? Inapatikana kwenye amri za Musa. Aliyekununulia chupa moja, yeye anatumia juice. Umfanye kama dereva taksi wako, jikaze leo atakufikisha nyumbani. Ila naambieni kweli, asante sana Baraka, nawapenda sana, nawashukuru sana. Mimi naondoka. Asante sana Baraka, nawashukuru sana na nawapenda sana. Asante.